Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu tena kwenye runinga yako unayoipenda ya Langata TV. Siku hii ya leo kumekuwa na mkurupuko wa moto kwenye eneo la Raila Village au area ambayo inajulikana kama Maskuma. Kuna dhamana ya pesa mingi ambayo imepotea kwenye mkasa huo, na pia kuna mtoto ambaye amepoteza maisha yake. Inamaanisha kuna mtu mmoja ambaye ametoweka siku ya leo kwa minajili ya mkasa ya moto. Hakuna yeyote ambaye alikuwa anajua chanzo cha moto yenyewe, na hakuna tena yule ambaye alikuwa anajua ni nini haswa ilileta moto yenyewe. Lakini tulitembea kwenye maeneo na tukaona vile kunakaa na tukachukua mapicha na mavideo ambao pia tungependa nyinyi kama wakaaji wa Langata muone na mfuatilie kwa makini.
In charge of that. This is use of some materials we are seeing of the class. So if you are mic, you can have please confirm. Over. Better copy it, sir. After completing with the chief controller from Tamil.
So maybe utueleze kwa kile ambacho kimejiri na kulingana na ile moto ambayo kubwa imeonekana leo area yako ya Maskuma, na venye ulikuwa hapa, ni nini haswa ilitendeka na ni nini unajua about moto imefanyika na ni nini imeileta?
So kwa majina mimi naitwa Rally Walker aka Commander aka Youth Leader Nairobi County wa chama cha ODM. Mimi ndiyo kiongozi wa vijana. Yangu tu ni machache kwa leo, ni kusema kuwa moto hii imeleta huzuni kwa kijiji. Mimi wakati moto inaanza nilikuwa natoka upande kuangalia biashara yangu mahali fulani, nikapigiwa simu, kiongozi ni kubaya katika kijiji, mimi na mkazi wa hapa. Jirani mmoja akanieleza ni kubaya, kukimbia nikapata moto inaendelea. Pia nikapigia vijana mmoja wakina Viki nani nani simu, tukakuja tukaanza kusaidiana na vijana wangu hapo kwa kijiji, tukasaidiana tukaweza kuzima moto.
Na maybe na kwa hiyo kwa hali ya kuzima moto kuna yule ambaye ametoweka ama ni maafa, hakuna maafa yote imefanyika ama tu ni kupoteza tu zile vitu za nyumba kwa mkasa wa moto?
Tuko na mtoto ambaye tumepoteza kijiji nalia. Kwa sababu gani tumepoteza mtoto? Na familia ambayo imepoteza mtoto, si mara ya kwanza kwa hii familia kupoteza mtoto. Hii ni mara ya pili mtoto amepotea kwa hiyo nyumba.
Okay, maybe unaweza jua ni nini haswa ilianzisha hii moto na maybe ilianza mida saa ngapi?
So according to kwenye inaendelea kwa community hapa wakati huu, tumeona stima haikukua, hakuna stima haikukua kwa hiyo nyumba ambayo moto imeanza. Hatuwezi ekelea stima. Hiyo ndio kitu ya kwanza sisi kama community tumeamua. Hatuwezi sema stima ndio imechoma nyumba. Kuna vitu mbili zinaendelea hapa. Tujui kama land grabbers pia wanataka kuingia kwa hii shamba ama nini, because hapa uanga tuku sisi ni maskota, tunaishi kwa tension. Na hapa wakazi wengi na lugha ya Kiswahili tunasema ni wachochole, ambao watu ambao wajiwezi kabisa.
Na maybe pia tumekuwa na viongozi wale ambao na pia tumekuwa na mkasa wa moto wa kila mara Mgumweni Ward, Muso area Maskuma na hata Raila Village kwenyewe kote. Ni nini unaweza ambia wa viongozi wetu ambao tuliwachagua kama wananchi ili watutumikie? Unaweza waambia nini kwa sasa?
Mimi yangu ni kuwaambia fanyieni watu kazi. Tumewachagua, tumefanya na nyinyi, tumewatafuta pale mlikuwa hata mjulikane, tukawaleta hapa kwa kijiji. Sisi ndio tumewaonesha kijiji vile inakaa. Sasa hii tunasikia manyumba zinachomeka, hata tujaona hata mmoja, hakuna hata mmoja. Tumewapigia simu, nyinyi mnaniambia kwa simu, wao nimetuma polisi. Sisi tukuchagua polisi, tulichagua nyinyi. Kaini mkijua hivyo, tulichagua nyinyi. Hakuna polisi yoyote ambayo sisi tulichagua.
Rose Atieno ama Night. Mimi ni mkaaji wa hapa. Nyumba yangu ndio iko pale mwisho, kwa ile kona mwisho kabisa. Nimetoka huko chini nimekuja kufika kwa nyumba yangu nimepata hakuna stima. Nikakuja nikasimama hapa. Nikapata watoto wa hiyo nyumba wawili, Boni na msichana wao, tukisimama hapa. Mama mwenye mtoto wake amechomeka kwa nyumba ametupata tukiwa tumesimama hapa. Sister yake akamuuliza, umelala mpaka usingizi imeisha? Akasema usingizi imefanya nini? Imeisha. Sijafungua hata mlango, kuangalia juu nikaona mwangaza. Kutan nikaona moto. Nikakimbia nikarudi mpaka hapa. Kurudi hapa nikapata moto imeshika kila pahali. Mama mtoto akaniambia, Mama Michelle, mtoto ako kwa nyumba. Nikamuuliza mtoto ako kwa nyumba wapi? Yeye pia akaniacha akakimbia. Nikapiga nduru. Kupiga nduru nikarudi mpaka kwangu nitoe maji. Nikamwambia watu watoe maji. Sasa maji ilikuwa kwa mtungi ikatushinda kufanya nini? Kubeba. Nikaombea wale watu wa neighbor wetu wa White House watusaidie maji. Ndio wakatusaidia maji.
Kwa hivyo hata chanzo cha moto yenyewe hakuna mtu ambaye anajua.
Hakuna mtu mwenye anajua.
Kama kukuwa na stima na kwa ndani kwa nyumba kulikuwa na kitu yote kama candle imewashwa.
Mwenye alitoka kwa hiyo nyumba wa mwisho ni mama huyu mwenye mtoto.
Yeye ndiye anaweza tuambia kama kulikuwa na hata kando ilikuwa imewashwa ama kulikuwa na kitu. Ya pili, tunaomba tu wakisikia mkasa kama hii imefanyika, tafadhali wafike, kwa sababu tukiwa sisi peke yetu umeshaona kitu kama hiyo imefanyika, unajua unachanganyikiwa. At least wakuje watuone hata kama ni saa hii, hao wenye tulichagua wako around, si ni ukweli?
Jina naitwa Charles Ouma Wino. Nimepigiwa simu kama niko Tiende Shopping Center, nikiteremuka nikikuja kuenda kwangu. At that moment nikachukua gari na nikafika hapa haraka sana, nikapata wananchi kama wanasima moto, na already nimepata kama mtoto ameshaungua kwa nyumba, na mtoto kulingana na report nilipewa, mtoto alikuwa analala kwa kitanda, na wananchi wakisasima moto wakibomoa mabati wamepata kama mtoto ameungua na amekufa. Na nimeshukuru kwa wakaaji wa Raila hapa Sukuma kwa kazi ile wamefanya ya maana ya kusaidia moto. Hii moto ingesambaa sana na ingechoma manyumba nyingi, na wamebomoa na wamesima moto. Sana sana nikiongea na mama wakaaji wa hapa, chanzo ya moto hasa hii nyumba nimeelezwa haikukuwa na stima, na hii nyumba hakuna hata gas ile iliwaswa, ile tunaweza sema ati ndio imewasa moto hapa. Mama mtoto alitoka akiongea na jirani yake nje, akiacha mtoto yake akilala. Alikuwa naenda kutafuta vile anaweza pata mshumaa awase kwa nyumba ndio aingie kwa nyumba, hata kukula walikuwa wajakula. Akirudi amepata kama moto imeshika nyumba na ameanza nduru, kupiga nduru. Majirani wakakuja na maji, na kila nyumba ilitoka na ndoo ya maji na wakasima moto.
Na maybe pia kuna wale vijana ambao wanajaribu kusema ya kwamba kuna wale watu wanajaribu kugrab like shamba ambao watu wanaishi. Kuna habari kama hiyo ama ni porojo tu vijana wanajaribu kutengeneza kwenye kijiji?
Hiyo hasa habari kama hiyo sijapata, na kuna ripoti kama hiyo imefika kwa ofisi yangu. Naweza sema ati iko mambo ya grabbing yoyote ilikuwa nafanyika hapa.
Ona pia kumekuwa na mkurupuko wa moto kila wakati eneo hili. Ni nini haswa wewe kama bwana chifu ungependa sana kuona ikifanyika? Juu wewe ni mtu ambaye uko kwenye serikali na eneo lako ndo kumekuwa na mkasa wa moto mingi sana. Ni nini haswa ungependa ifanyike kutoka kwa wale viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi?
Sana sana nimeshapeleka hii ripoti kwa sub county yetu, na nikaongea na mkubwa yangu, na mkubwa aliita watu wa county government. Ile kitu inaweza saidia wakaaji wa Raila hapa, tuwe na wasimamoto kwa ofisi ya MCA yetu hapa, ili tukikuwa na shida hapa area ya kijiji ama kwa Raila tupate vile tunaweza saidiwa haraka haraka. Sana sana shida pia tuko naye hapa ni barabara ile magari wanaweza fika naye kwa kusima moto. Hiyo ni chanzo ya shida ile tuko naye hapa. Inastahili tuache barabara ile gari ya wasimamoto wanaweza ingia naye kwa kijiji ili tuokoe. Tumesaa kuwa na moto last year, moto kama moto mara tatu, lakini sana sana watu wa kusima moto ama watu wa county government wanakuja late, wanapata kama wananchi wamesaa react na wakasima moto, wanakuja kama moto imepoozwa.
Naam. Tayari moto zimezimwa.
Hili ndio niliongea hata na mheshimiwa, tuwe na injini ya kusima moto kwa ward level ili tusaidie, na kama iwezi kuwe kwa ward level, iwe kwa sub county Ili tukipata moto kwa area yetu tunaweza tupata usaidizi haraka.
Naam. Kweli kweli kabisa. Na pia tuko na youth representative Lang'ata constituency hapa, na pia umesikia zile vitu ambavyo Bwana Chief ameongelelea. Na je, unaona ya kwamba ingekuwa mzuri sana vijana wetu ambao wanaishi kwenye kijiji pia wakuwe na trainings za kuzima moto juu au zima moto wetu wa area watusaidie? What do you think about story ya kufundisha vijana wetu wazima moto wajue kazi ya zima moto hata before the guys from the fire hiyo kuzima moto wafike, wanapata vijana wetu tayari wamefanya kazi yao?
Kwa majina naitwa Kevin Bernard. Mimi kenye naomba kwa county sana sana kwa Governor Sakaja. Tumeimba mara mingi kuanzia last year about Lang'ata kuchomeka. Tumekuwa na janga ya kuchomeka Raila Village, tumekuwa nao Southland na tumekuwa nao High Rise. Na tumeomba tunataka fire station hapa Lang'ata, hata inaweza kuwa pale makaburini. Kuna nafasi pale makaburini yenye zingine hizo shamba inalala tu. Tunaweza hata gari mbili tu ilale tu hapo na madriver, alafu vijana wetu hapa Lang'ata watrainiwe wapate hiyo kazi ya kama kuna shida huku za ya nyumba kuchomeka, wanaweza kuja huku ndani na wasaidie kazi haraka haraka. Na pia ningeomba wananchi pia wenye mostly wamefunga barabara, at least hata tukijenga tuache njia ya barabara ili tukiwa na moto wazima moto wanapata ile nafasi mzuri ya kuingia na kutusaidia ili moto isishike manyumba mingi. But kwa leo nimeshukuru vijana haswa wa Raila Village hapa Maskuma kujitokeza mapema na kumake sure wamezima moto kabla haijashika manyumba mingi. Juu ni nyumba moja imechomeka tu, sasa kitu ile mbaya, mtoto tumepoteza mtoto, na tunasema pole kwa wakazi wa hapa, na ndio maana unaona viongozi hao wote na representative ya ofisi ya Jalango wamekuja hapa kusimama na wananchi.
Asanteni sana kwa wakati wenu. Nimeona mmejitokeza kweli kweli ili msaidiane kwenye janga hili la moto. Ningependa sana siku nyingine pia kama kuna majanga kama haya. Hayo ndo yaliyojiri kwa siku ya leo. Mpaka siku nyingine tupatane kwenye Langata TV. Asanteni sana.